No. Hii kitu jana.
No, hapana mama.
Venye nilichapwa siwezi haiwezi rudiwa tena.
Hiyo nayo haiwezekani mami.
No.
No.
Toke.
Hapana.
Toke.
Mpango.
Wewe ndio unafundisha
Mimi nataka
Tulipanga.
mtoto kuongea.
Hiyo tunichape, sasa tunichape lazima. As long as nimeongea ukweli, hata uniue, ukweli imejulikana.
Mama Mwangi, wachana naye. Wachana naye. Mama Mwangi, wachana naye.
Hata uniue, ukweli imejulikana.
Ulikuwa unadanganya yule mwingine juu ya nini?
Baba Mwangi niachilie.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Na siri yako imekufurahisha.
Yangu.
Baba Mwangi.
Yako imekufurahisha.
Eh, sana. Sana.
Takilia.
Eh, ni Wakenya.
Lechos. Baba Mwangi, nini huwa anafanya huku?
Unaona anafanya nini?
We, mwanaume, umekuja kufanya nini huku?
Na mbona kila wakati ni wewe ni hasira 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 hasira.
Gojea, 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 gojea.
Eh? Na nilikuambia wewe ni rafiki wa hii familia.
Sasa ni kila siku. Siwezi taka Sama ajipate kwa mambo.
Nilikuambia wewe ni rafiki wa hii familia.
Mimi ndio uprotect Sama vizuri.
Wewe kuja usikie mambo.
Mimi ndio nimeita huyu. Siwezi
Nimetoka soko.
Usijali na mambo.
taka apate na kitu yote baya. Asemage kusema ni Rachel alimpigianga
Baba Mwangi.
Hebu
simu.
Eh?
kuja pande hii kwanza.
Protect him please.
Wacha ushinde wacha kushinda ukiniitaita ukiniitaita.
Nimetoka soko. Hebu kula kama tunda kwanza. Karibu.
Zimesafiwa matunda sio kula.
Tulikuwa tumekuja sababu ya hiyo forgiveness na Baba Mwangi, I think the most important thing ni ya kwamba huyu your daughter amekusamehea. Hiyo mambo ingine ya results na nini,
Unafanya nini huku? Eh?
Unajua hapa ni kwangu wewe. Unamuuliza nafanya nini na hapo kwangu.
Umekujia nini? Hmm?
Mama Mwangi,
Hmm?
usifanye nikasirike.
Siwezi taka ukasirike.
Usifanye nikasirike hata kidogo.
Wacha nikuulize Baba Mwangi tu kidogo.
Nataka amani kwa hii nyumba.
Na mimi hata nakuuliza kwa upole.
Eh?
Unaona huyu mwanaume? Sasa hii boma kwenda hivi hivi.
sio mimi nilimuita,
Sama si
Ya wewe
niliitwa.
mbaya.
Mwangi, wewe toka na huku.
Sama si mbaya. Mimi nilimuita.
Nani?
Mimi.
Samaritan.
Mm.
Mimi siwezi mtaka. Nilimwambia siwahi pita pale.
Kwa nini?
Huu ni subua ya mwanaume,
Samaritan si mtu mbaya. Hapana.
Sasa unajua
takataka ya mwanaume.
Sasa
Na unaona venye aliongea, hebu sikiza Baba
usiseme watu
usitukane
Mwangi,
wengine,
mgeni.
unafaa kunieleza.
Mgeni ni roho.
usiseme unajua hatutasahau
Ndirarega. Hebu kwanza nikizeni. Venye nilimuona ni kama alikuwa anaenda hivi hivi hivi.
Kama kuna makosa ya Sama kukuja huku ni yangu basi.
Su kwanza ako wapi?
Mimi ndio nimempigia.
Ako wapi Su?
Mimi nimepigia Sama.
Mimi nauliza Susan ako.
ametoka.
Huyo mwanamke ako sawa. Na nilisema
Susan ametoka.
Mimi naye naona huyo ako sawa.
kuna mambo nikiongea na si mimi.
That's why nimempigia.
So unajua
Mambo zingine ninafaa ku. Su ako wapi? Swali yangu. Kwa nini hamnijibu?
ametoka.
Nilikuwa nimemuita akabaki kwa gari sababu niliitwa na Rachel.
Ulitofanya nini? Na
Nilikuwa na haja na yeye.
Tuongee.
unaringa venye umeingia huku kwangu.
Wacha nikuambie Mama Mwangi. Eh? Yale mambo ulikuwa unafundisha Mwangi, usifikiri utafundisha huyu.
Baba Magani, huyu ni my daughter.
Usifikirie utamfundisha.
Hivi my daughter.
Yes, she is my daughter.
Mimi sijakataa, it's your daughter tu.
She is my daughter.
Eh?
Na utamlea ama akuwe na kichwa kama ile ingine.
Hebu kabla uongee hiyo mambo yote, sitoe mwanaume huyu mwanaume nje ni wa
Hapana. Huyu hana
Sasa kwa nini
nini?
shida.
anatoka?
Huyu hana shida.
Wewe umemuita wa nini?
Mimi nataka ile mambo iko
Mimi nimemuita. Sasa hata hujagojea uambiwe bwana sawa. Usijaribu kuenda tafadhali na kwa heshima.
Ndio nauliza ameitwa afanye nini?
Wacha kunigonga.
Ah,
Kwa heshima.
Mama Mwangi,
ni wa nini umemuita?
tusiwe na nini?
Juu kuna sababu.
Hata Rachel siku hizi.
Tusiwe na nini? Tusiwe na vita ama nini? Sababu tutakaa hapa.
Kuna vitu za aibu sana kila saa wageni wanafurugwa wanafurugwa.
Wewe ni vita tu.
Hii nao bado si poa.
Hutaki amani, hutaki hata kujua, hutaki ni nani
Najua venye huyu mwanaume yako mbaya.
Ni mzuri.
mbaya?
Huyu.
Wewe ndio mzuri.
Sikatai, lakini hufai ku haya, hebu sikiza Baba Mwangi.
Wewe unajua wewe ndio kitu mbaya kabisa. Unajua wewe ndio kitu mbaya kabisa.
Hufai kuingililia boma ya watu.
Unajua wewe ndio kitu mbaya kabisa.
Sasa ni yeye aliingilia.
Huyu hajaingililia
Nikaona kama nitaka ni kama alikuwa anataka Rachel, mara ni kama anataka Masi.
mambo.
Sikia tena
Si hata
Wewe kila
kuongea.
haelewi.
mtu, na wewe unataka nani?
Mimi nataka wewe.
Mtoto yako.
Mimi nataka wewe.
Umesahau mtoto yako.
You are my something.
Eh? Ukaenda kupanga na huyu. Hata una haya, una aibu.
Kupanga nini?
Unapanga na yeye. Eh? Ati aniwekelee.
Baba Mwangi.
Ati aniwekelee.
Gĩtangĩrĩa nginya matunda ndakũrehera nĩ kĩnyua. Rĩu nĩ kĩĩ?
Usiseme ati ni mdomo.
Kwa sababu sasa unajaribu kujitoa. Mambo yote nimeelezewa hapa. Na ndio maana hata huyu alikuja ndio aweze kunielezea.
Mambo gani? Sasa nani ameita huyu Samaritan?
Ni mimi.
Huyu ndio amemuita huyu mwanangu.
Ni wewe umeita nini?
Yes.
Juu mimi nilikuwa nataka tuongee na dadi mambo
Samaritan.
Yes.
ishe juu kuna vitu zinaniuma sana.
Na wewe sasa ndio unaharibu huyu mtoto.
Vitu gani?
Si unajua venye
Na mharibu.
Wewe ndio unamharibu.
ulifanya hata wewe unaniuliza vitu gani unajua.
Eh.
Hmm?
Kumbe mlikuwa mnakaa hapa nikuje mnisomee.
Yaani
Ah ah, nikukwambia.
sio kusema ni kwa
Mpaka wewe na nimekubeba miezi 9 unataka tu kunisomea.
Kunibeba umenibeba lakini lazima tukutu.
umembeba, lakini unamuonyesha kuwekelea watu.
Sasa ukweli ikifika kuna mahali inafikaga ukweli nasema.
Unajua hiyo ni mbaya sana.
Kumwekelea nini?
Unataka kumfundisha vitu mbaya ya kuwekelea watu. Ukimfundisha hiyo akaenda huko nje awekelee mtu, si atafungwa? Unafikiri atafurahia?
Ni nini nimemwekea tena?
Eh?
Unajua acha
Rachel,
Yaani hujui, unataka kujifanya hujui
kuuliza. Ni nini
Samaritan juu nimesikia ni wewe
venye
ulinikalisha chini
umeitwa.
mlipanga,
ukanipagisa?
Ni nini mumenipangia?
venye mlipanga na yenye hivyo vyote mlikuwa mnapanga na Mwangi.
Hmm?
Eh? Mkifikiria ati oh, mali ati sijui nini. Hiyo wacha nikuambie. Ati unamwambia sema hivi kwa sababu huyu atachukua mali yote. Mbona unafanya hivi? Mbona unaambia mtoto aungane na wewe dhidi yangu aniharibie jina?
Si unajua kenye ulinikalisha chini ukaniambia niseme. Unaje nirudie?
Hebu niambie watu huko nje wasikie.
Ati nani? Hebu rudia tena. Hebu rudia venye umesema.
Wasikie ati nimelala na yeye.
Anajua kenye unasema.
Watasema namna gani? Na wewe ni mdomo mdomo ati nimelala paka na mtoto. Kumbe wewe ndio umepanga na yeye.
Mama utajaribu kuruka hiyo.
Wewe ndio umepanga na yeye.
Umepanga kiaje? How do you prove?
Ndio huyo. Huyo hawezi danganyana. Huyo hawezi danganyana.
Anaweza prove aje huyu?
Rachel, rudia kile kitu yenye mamako alikwambia.
Hebu rudia asikie. Usifikiri ati unawekelewa hapa.
Alinikalisha chini akanithreaten. Akaniambia, unaona sasa Masi ameweza kuachiliwa vitu. Hizi vitu zote zitaenda kwa Masi. Sasa mimi na yeye tutakuwa out. Sasa unajua ukweli ya Mwangi imejulikana. Mwangi ni kama ako separate. Ukaniambia ni lazima niseme mimba ni ya baba yangu. Nilikuwa ya Steve. Na ukaniambia ni lazima, ni lazima, ni lazima. Alinithreaten mpaka nikawa.
Wewe ukimpeleka atoe mimba, ulikuwa unampeleka kama nani? Ama aje?
Sasa ati nikimpeleka.
Katikati hapo. Si ni wewe ulipea Masai
Unajua
Juu
pesa?
lazima uelewe mimi nilimpa huu pesa.
ungeniua huku ungejua niko mimba, ungeniua obvious. Hiyo ni kitu inaelewa.
Nilimpa huu pesa. Kwa sababu mwenye aonekani.
Baba hakunipeleka, nilipelekwa na Masi, si baba yangu alinipeleka.
Sikatai, huyu baba yako ndiye alipatia Masai.
Walikuwa wanajaribu kunisaidia. Juu wewe ungeniua.
Huyo mwanaume alikuwa anaonekana huku, si alihama tayari?
Na Steve hana uwezo wa kunichukua tena,
Kusaidiwa aje?
Si alikuwa amehama?
aliniambia ameoa mimi na akatoroka.
Angeonekana namna gani? Kumbe wewe pia ulikuwa umechukua.
Walikuwa wanajaribu kunisaidia.
Mwanamke hana haya huyu.
Juu sijui ningekaa wapi mimi.
Nilikwambia ongea kila kitu yenye mama yako alikwambia. Alikwambia ufanye nini?
Mimi aliniambia niseme mimba ni ya baba yangu.
Rachel, hata huna adabu.
Wacha tu ni unajifanya hujui kwa nini.
Kwa nini sasa tutakuwa tunaongea mambo zingine, tunaleta kiherehere, unaanza kuambia baba yako hapa.
Ulinichoresa. Sasa mambo zingine unajua, wewe unataka kunitenganisha. Unataka kunitenganisha mimi na baba yangu kwa nini for sure?
Like, hebu nikuulize Rachel.
Hapana.
Tunaweza ongea mambo then unakuja
Aliniambia, unaona sasa Masi amepewa gari, ati vitu zote zitaandikishwa Masi.
ama
Akaniambia unajua Masi ni msichana mdogo ako na akili nyingi. Ati sikubali Masi aniside akili. Lazima useme mimba ilikuwa ya baba yako. Na ukazane na ukazane na ukazane mpaka ukilia.
hebu nikuulize.
Unaniambia mpaka nilia wewe.
Hebu kwanza nikuulize sasa, ukienda kuambia baba yako tunapanga vitu, unaenda kumwambia na baba yako amejua aje?
Nikiongea uongo. Mimi nimepitia Samaritan. Juma hiyo kitu imenisumbua sana. Si sasa nilikuwa napiga Samaritan juu tumwambie, singeweza kuface baba yangu nimwambie vitu zingine za aibu. Juu ulinikosea. By the way,
Aya, na ukitumiwa pesa haukuona aibu?
si mimi alitumia Masi.
Alitumia Masi, sikatai. Masi alikwambia aje? Ametumiwa pesa na babako, muende mkatoe mimba.
Juu mimi nilikuwa nimekalisha.
Kwa nini hapo haukusikia aibu?
Juu mimi nilikuwa wewe kulikuwa wewe ni moto unajijua. Wewe ningekwambia nikwambia ungeniua. Mimi nilikuwa napitia kwa baba nimueleze ili akueleze.
Hapo hapo umesema vizuri.
Nao Masi na baba walikuwa wanajaribu kunisaidia.
Na mwanaume mwenyewe hapatikani, angekaa aje?
Huku haugekaa.
Ati?
Huku haugekaa.
Bas. Si unasikia?
Hapo ningekukatakata, mimi singepiga
Si unasikia? Bas, anajisema mwenyewe.
uende ukaolewe, na nilisema tu
So mi naweza tetea hawa. Na Mungu anisamehe.
unawatetea nini?
Naweza sema walikuwa wanajaribu kunisaidia.
Nani?
Kitu ya kwanza fadhia kuwaga huku mara mingi. Ningekaa huku na nani?
Hii. Mimi tungekaa na wewe.
Mimi singekuwa mtu wa nilikuwa miba. Kama unanitichiki hivyo kama niko hivyo. Ati sasa hapa niko na miba. Wewe ni kuniua.
So wewe uliekelea, uliambia Masia nani Rachel aseme that kona
Aliniambia na sijaribu kuruka.
Ndio nakwambia hiyo maneno utanipea vizuri.
Na sijaribu kuruka juu ni ukweli.
Imagine.
Sasa hebu niko hata unichape nitasidi kuongea ukweli.
Nani amekwambia na kuchapa?
Umezoea kuweka vitu niseme vitu za uongo wewe kwanza.
Nakwambia tutapatana.
Nakwambia hata uniue, hata nikakufa saa hii bora ukweli imejulikana.
Unafunza.
Unaniambia vitu za hii.
Nataka unipatie hiyo story vizuri.
Mimi hata uniue sasa, ameweza kuniambia ataniua, lakini nikikufa samaa, lakini ukweli nimetoa babangu kwa gereza.
Hebu nikwambie. Hebu nikwambie. Huyo ni mtoto wangu.
Yaani nilikuwa
Wacha
Ulijua
nimemfunga hivi.
nikwambie.
aje ni wako?
Wacha nikwambie huyu ni mtoto wangu.
Penye ulikaa na Mwangi hata hii
Wacha
Mimi
hauwezi jua.
nikwambie kama ni kuchapa, utaenda kuchapa huyo mwenye hana akili.
ni mtoto wa baba.
Matumbo kubwa hiyo ndio utaenda
Mimi
Baba Mwangi,
kuchapa.
kuongea lazima nitaongea
ai ndio umejua ni
Huyo ndio wako
ukweli.
matumbo kubwa.
Nitaongea ukweli.
mwenye hata hana akili.
Matumbo kubwa ya nani?
Huyo ndio utaenda kuchapa.
Unapepesa baba yangu mzigo gani?
Nimesema mnipe story kabisa.
Story tumepewa na hiyo ndio iko.
Story gani tunakupenda unaijua? Si anaijua?
Mimi nataka kupewa story kabisa.
Yaani wewe hauna hata aibu.
Si unaijua?
Si mimi nataka nipe.
Hauna hata aibu.
Unanikalisa chini unasema
Kwa nini hutaki nipewe story?
Hauna hata aibu hata kidogo.
baba yangu ya nini? Story naijua.
Kwa nini hautaki nipewe story?
Aibu hauna.
Story nampenda office yeye ndiye mwenye mpango.
Wewe ndio unafundisha
Mimi nataka nipewe.
Tulipanga.
mtoto kuongea.
Hiyo tu nichape, sasa tu nichape lazima. As long as nimeongea ukweli, hata uniue, ukweli imejulikana.
Mama Mwangi, wachana naye.
Wow, wow.
Wachana naye. Mama Mwangi, wachana naye.
Hata uniue, ukweli imejulikana.
Ulikuwa unadanganya yule mwingine juu ya nini?
Eh,
Baba Mwangi niachilie.
Wacha nikuambie.
eh, yote nitatoa.
Wacha nikuambie.
Hebu
Ya?
Usiniambie hapo, hata
niachilie.
Huyo mwenye hana akili ndio utaenda
unanithreaten.
Huyu mwanaume ana
kuchapa. Huyo ndio wako.
Wajino jina
Ndio
kwani mwanaume ananishika?
ate kwaria ma ate hena ni sitadanganyana.
utaenda kuchapa. Wacha nikuambie.
Hebu
Nimeongea
Wacha nikuambie,
nikuulize.
ukweli.
huyo ndio utaenda kuchapa, sio huyu. Sio huyu.
Ndio kachape Mwangi.
Huyo mwenye ana tumbo kubwa na hana kichwa ndio utaenda kuchapa.
Hebu niachilie Baba Mwangi.
Sio huyu.
Lazima nitampatia adabu.
Sio huyu.
Mimi mbona naongea ukweli mimi?
Wewe adabu gani? Adabu gani utampatia na wewe mwenyewe una adabu?
Nimekwambia lazima nitampatia. Wacha tu.
Hauna adabu.
Lazima nitasida hapo.
Unafundisha mtoto kuongea mambo mbaya.
Mbona unapepesa?
Mimi kwa nini mwanaume ananishika?
Sasa can you imagine? Hebu imagine, hebu imagine.
Ah, takataka ya mwanaume.
Sasa nauliza sasa. Uko tu unadanga kwa simu sijui kwa nilizaliwa kwa hii boma.
Chana na yeye. Shika hii, peleka huko ndani. Peleka hii huko ndani.
Amuka.
Wewe
Ukweli imejulikana tu ni chapa tu ni ukweli imejulikana.
Baba Mwangi niwachilie.
kuachilia huyo uchape.
Kaa chini Recho. Kaa chini. Kaa chini tu Recho. Kaa chini. Kaa chini.
Na mumeamua kuniletea kisirani hapa hii. Wewe, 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 nyinyi nyote mpaka mwanaume.
Unajua wewe ndio kisirani.
Huyu Samaritan. Kisirani nani?
Huku ni kufanya kama kuna kama tu Vietnam vita kila wakati.
Wewe ndio kisirani kwa hii nyumba. Wewe ndio kisirani kwa hii nyumba.
Nataka uniambie huyu mwanaume amekujia nini?
Sasa hawana zile mambo zinakuwa unafanyaga huku tu kukae aje? Sio watauana.
Mrushe na huko nje.
Achana eh. Hakuna haja ya vita. Sasa wewe naenda kutetea na huko sijui unakaanga
Wewe.
Rachel, kaa chini.
aje.
Achana wao.
Oh my God, hakuna haja kuningo.
Hii wewe utaniambia.
Fighting.
Hii mambo yote ni wewe.
Ni nini wewe? Ni nini? Mama Mwangi ni nini? Hutaki ukweli yote iseme.
Rachel, kaa chini.
Sasa ukweli sema.
Unataka kunipiga kunichapa hii?
Wewe kukuchapa.
Mama nakuwa wa kisirani kila wakati.
Wewe kisirani. Kisirani tu ndio uko nayo.
Huku kuna kaanga Vietnam.
Ukiambiwa ukweli anakasirika.
Kisirani tu uko nayo.
Si ndio?
Hebu weka hapa.
Sasa waona sasa zile yaani ufanyi vitu za mama, ukai kama mama walai.
Hebu
Uko na vitu za aibu. Ah.
Wewe kisirani tu.
utaniona.
Kisirani, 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 kisirani.
Mpaka nipewe story vizuri.
Huwezi taka watu wakae na amani.
Sasa ni story gani unapenda unaijua?
Mpaka nipewe story kabisa.
Story yote unaijua.
Sasa hata ni story gani anasema anaijua?
Na anajua.
Si ni mpango yake yote hapo nasema story gani?
Nani?
Si wewe?
Bana mazi uko na kiherehere mingi na Lecho.
Hata si kama masi.
Wewe kisirani, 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 kisirani.
Wewe uko na kiherehere sana.
Wacha nikuambie.
Mimi niko na kielele.
Sasa niamini
Wacha nikuambie.
Unataka ulikuwa unataka nilaniwe na baba yangu?
Wacha nikuambie.
uko na mdomo mdomo.
Ulikimbia kimbia kimbia na huko huko huko.
Hiyo hapana.
Kwanza tunataka results.
Hiyo sio mimi.
Hebu wewe toka hapo.
Tafuta
Nataka results saa hii.
Salini?
Saa hii.
Hey, hizo.
Status yako, status nataka.
Salini? Hey, hata wacha nikae.
Nijue kama utaishi hapo. Wacha nikuambie hapa.
Nani?
Kama sijajua results yako, hapa uishi. Hapa hauishi.
Mimi nilisema hapa stop.
Hapa hauishi.
Hapa stop.
Hapa hauishi. Na nimesema hivyo.
Hapa stop.
Mpaka nijue status yako. Ulete results.
Yali.
Ulikimbia kimbia na huko. Ulikimbia peke yako.
Sikosa mlete zenu. Mnataka kujua nini?
Si mimi nishaenda na nimejua. So nataka yako saa hii.
Hey, mimi yangu siwaonyeshe lakini nimesema ni yangu sita ya siwezi jua.
Saa hii.
Mimi nimejipeleka. Ha?
Lakini mama unafaa uchenji tabia si mzuri. Kila wakati mgeni akikuja natoka huko na vita.
Hiyo utaekelea hapa.
Imagine hiyo ni
Mimi
Eh.
sifa mbaya sana inaenda huko nje.
sasa unataka hebu wekeleni status yangu hapa.
Na nilikwambia kujibizana na mimi.
Badilisha mwenendo mama.
Ah, unataka kujua yangu mfanye nini?
Kujaribu kujibizana na mimi. Kujaribu kujibizana na mimi.
Nasikia umepaka aibu ni kwa mtoto
Wewe.
Kweli yangu ni mnataka kujua status yangu.
wako. Hey.
Simuwekelee zenu, mnataka kuona yangu?
Yes,
Na mimi napenda ukweli
Haya,
tunataka kuona yako.
sasa.
hebu niwaulize, mnataka kujua yangu?
Kiherehere tu ndio mingi hapa.
Ah, hebu nikuulize, wewe unataka kujua nini?
Wekelea yako hapa.
Wewe usinigonge tena.
Sisi nani na sasa hapo sasa.
Wekelea yako hapa.
Simwekelee zenu niwaonyeshe yangu.
Wekelea yako hapa.
Mwenye
Ndio
Mwekeleeni zenu niweke.
amekulalia hata hana shida.
nijue kweli ulienda.
Si ndio nasema ikiwa nitaekelea
Ndio ujue kweli ulienda.
Nijue kweli ulienda.
Simweke yenu ili niweke yangu.
Nijue kweli ulienda.
Na usinigonge.
Sio sikushinda hapa ati ukisema sema ati huyu hafai kuwa hapa sijui nini.
Na baba Mwangi uko na kihe. Na wewe.
Kiherehere ni wewe.
Na pia baba kuna kielele.
Eh?
Huyu hata mgongo anashinda huku
Sasa ona huyu.
Wewe, wacha
kunisumbulia nini?
Baba si uende polisi abebe huyu mama aende akakae ndani siku mbili hata tatu.
nikuambie.
Ah.
Huyu sijui ata gogo.
Sasa kila wakati huku ni aibu. Sasa ona tabia zenye anafanya ni mama.
Siruke hapa ikiwa wewe unajua kupigana. Ikiwa ni mwanaume uko na tuakili tufupi.
Na ndio maana mimi nakanyingiaga stori za baba.
Tuakili tufupi.
Juu sasa ona tabia za mtu mwenye naita.
Wewe.
Hata unaibika kwa ndio mama yako.
Ah baba, wewe funga hii mdomo na wewe.
Mtoto hawezi fanya nini?
Naibikanga. Hata kwa mkutano wa shule ndio maana siku nataka ukuje.
Eh?
Utakuja kutoa fujo kama hizo.
Mtoto unamfundisha tu tabia mbaya hapa.
Mtajua hamjui.
Watu watasema sasa
Umwambie ati
Huku sitoki na sitoki.
ati huyu ni mama ya Recho.
wewe wacha kusema kitu
Ah.
Wewe.
utoke.
Umehisi kunia hapo unaniambia niseme mimba ni ati kwa mimba ya Steve lazima niseme unaniambia niekele baba yangu.
Na wewe Rachel, umekuwa kimdomo kiherehere.
Aje. Si niko kiheju mimi sitakubali. Tuwekele baba yangu.
Ni nini hiyo tunaongea unakuja kuambia baba yako?
Vitu za aibu, vitu za aibu.
Hebu nikuulize, unaambia baba yako nini?
Unasikia? Kwa nini ulikuwa unanipangisha hiyo plan mbaya hivyo?
Wewe hebu nikuulize, ungekuwa mzuri.
Hata ukiniambia kitu kingine at least. Wewe unaweza kubali kuwekelea baba yako?
Ungekuwa mzuri, ungekuwa mzuri, haungekubali nikikwambia.
Unaweza sema uko na mimba ya baba yako wewe? Ulikuwa unanithreaten.
Full stop. Kwa nini?
Hivi alikuwa na karibu nichape tu hivi.
Kwa nini? Hiyo vitu yote simu ingekuwa ni kitu ya ukweli.
Yaani hata una aibu kuambia mtoto yako afanye namna hii.
Wewe mwenyewe ungekuja uambie baba yako venye ninakwambia.
Hapana, sasa aliniongelesha.
Kwa nini ulikubali kwenda ku
Alisema vitu zinaenda zote na Masi. Sasa pia mimi juu bado mimi niko na sina akili kama yake. Nikaona ni ukweli.
Wewe kwa nini ulikubali?
Lakini mimi nikakaa chini nikajiuliza, lakini for sure hii ni nini najaribu kufunzwa?
Nakuuliza ulikubali kwa nini?
Nikajaribu kuona umefanya hivyo na Mwangi ukapoteza Mwangi.
Nimesikia mkisema mnataka status. Hebu wekeni status zenu hapa, niweke yangu.
Ukapoteza Mwangi. Unataka pia mimi? Mimi hautanipoteza.
Si ati wewe
Mimi nitawekelea yangu.
Wewe ni mama yangu lakini
wewe
Mimi nitawekelea yangu hapa.
hutanipoteza. Sitakufuata, sitakufuata mimi.
wewe wewe,
Simweke status zenu.
Wache nikae na baba yangu na imani
unajua wewe ni
Kitawalamba.
yangu.
mdomo tu. Unajua wewe ni mdomo tu kujaribu kugeuza mambo.
Kitawalamba ndio nimekwambia kitawalamba.
Kujaribu kugeuza mambo.
Mimi niko na status zangu. Ikiwa kimewalamba kiwalambe.
Nimesema hivi, kila mtu ataekelea. Kila mtu hapa ataekelea yake hapa.
Kuna mtu ana yake.
Si ndio ninasema
Kila mtu
Na zetu
mimi niko na yangu.
ataekelea yake hapa. Hapa.
tunajijua, Masi tunajijua.
Hata nikiekelea mtagundua kitawalamba.
Ujue leo. Ujue ukweli leo. Kila mtu ataekelea yake hapa.
Hebu niwaambie.
Na mimi ndio nimesema.
Sawa, wacha baba Mwangi nikwambie.
Uwekelee
Imagine sasa kuona mama yako anakuja mkutano
Yangu nitaekelea.
kila mtu
Si ndio?
shule ya aibu.
Yangu nitawekelea, nataka muwekelee zenu.
ataekelea yake hapa. Yes.
Kuna siku alikujaga shule
Mtaona
Kila
akiwa vituko
yangu.
hapa.
kama hizi.
Hapa kila mtu ataekelea.
Kitawalamba.
Hata kule mtu anaweza kuongelesha hata shule.
Sema keti chini. Samaritan, keti chini.
Anakuona kama ulizaliwa na
Hebu niulize, si mnataka kuweka hiyo zanyu chini?
Keti chini.
Mimi yangu nitaekelea. Na sina shida.
unafaa uheshimu baba venye anakuambia.
Na si anakwambia uwekelee status yako.
Ni wewe anaitisha si mimi.
Amesema everybody must to put.
Lakini sasa hebu tuonyeshe, anzie na yako.
Ah, yangu hata mkiona mimi siwezi jali.
Wewe ndio mama mwenye boma. Anzia.
Kiherehere na mdomo kubwa, mdomo mingi.
Na uheshimu baba. Hapa kuna wageni hata mpeagi heshima.
Mimi sinamwambia.
Na ndio maana baba anachukua ni nyingine.
Mimi hata naweza kaa vizuri hivi. Mimi mnataka kuona status zangu. Simweke baba Mwangi, sijaribu kumkaribia.
Nataka status hapa.
Wewe.
Basi. Kila mtu mwenye anakaa sasa hapa.
Mimi yangu nitawatolea.
Kila mwenye anakaa hapa.
Mimi yangu nitatoa
Eh?
Na mimi sikuja
na kabla niweke,
Na
hapa na vita, mimi
nataka muweke
hapa ndio mtu akae
sitaki mavita zako
yenu.
sasa, ni status itatolewa
mimi.
Wewe.
hapa, hapa mwenye atakaa hapa sasa.
Usinichapa chapa.
Nimeamua hiyo.
Mimi sitoki hapa na mimi hebu sikiza baba.
Sio kutoka kama hujawekelea status hapa hapa uishi.
Mimi yangu nitaekelea. Mimi hata siogopi.
Hapa hakuna kuishi. Masi.
Mimi siogopi.
Masi.
Mimi yangu nitaekelea.
Masi. Hapa. Kama hakuna kuwekelea, hakuna mtu anaishi hapa.
Simwekelee, mimi nitaekelea yangu.
Nitawekelea.
Maybe hiyo story utaongelea kwa nyumba.
Mimi yangu nitaekelea na sistuki.
Baba tulia, nitakuonyesha kila kitu. Tulia kwanza. Sasa unajua kwa hadi na hasira mingi. Na venye mamu naye hapa naropoka mambo mingi.
Mimi yangu nitaekelea. Mimi yangu, wewe usianze kusema hivyo wewe mtoto.
Relax kwanza.
Lakini sasa wewe kila saa ni kwani unakuwa mtu wa vita kila
Wewe ni vita tu.
Mbona uko hivyo?
saa wewe?
Wewe wacha mdomo mingi.
Niki mdomo. Sasa ukiolewa. Hebu baba akiolewa ataenda kuongea hivi.
Ati akiolewa wewe utamuoa. Wekelea hapa.
Mimi yangu nitaekelea.
Mimi nitaheshimu bwana yangu.
Nataka iwekelewe hapa. Masi.
Mimi yangu nitaekelea.
Sitakaa venye unakaanga na pati
Masi.
Simwekelee status zenu hapo kwa meza. Baba Mwangi anataka.
Ni wewe ninasema.
Post uwekelewe, siwekelee hapo.
Hapa ni kwangu.
Mimi nimesema yangu nitaekelea na mtafurahi
Sasa mtaishi venye sasa nimesema. Wekelea sasa. Mwenye ataishi hapa sasa.
Aulize, mimi niko me I'm ready to put mine here.
Hakuna kukaa bila kuwekelea hapa.
usiwekelee basi kama
Nataka iwekelewe hapa.
Mimi kwa nini mnataka vile sasa mnataka kuona yangu?
Wewe unajua ni mdomo unataka kugeuza tu kugeuza tu kugeuza tu wekelea hapa.
Sikatai. Baba Mwangi, wewe hauna.
Wewe siwekelee.
Wewe ulienda kupimwa?
Mimi nilishaenda.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.